Ndiye shetea idia paniesaya shano shele ile palego sakanana ibagana sakaba iba shakabala pagaya shaliama pagaya shaliama anagadea sota ili abalalia masata. Hautashika jambo na ipungue nguvu, hautashika jambo na ionekane kudhoofika. Hapana, itapanuka, itakuwa multiplied katika jina la Yesu Kristo, itakuwa multiplied in the name of Jesus Christ. Shanagantalabaseta. Wachungaji watapanuka, wachungaji watapata, wachungaji watapata. Inaachilia juu ya wachungaji, naachilia uwezo wa kitajiri, uwezo wa utajiri, uwezo wa mali, uwezo wa mali, uwezo wa biashara, uwezo wa kutengeneza fedha. Shalabalatezaba peka pambo ya kulabiledea inglolea kalamasete ingalibao sakapalamaladelezea induanea manto zakapambo pekombogolo sekana iriala meosia winia shikepalabalabalata. Hawatashindwa, hawataanguka kwa damu ya mwanakondoo. Inaachilia neema apostolic juu yako. Utakuwa na priestly na utakuwa na kingly in the name of Jesus Christ. Nawapatia viti kwenye maeneo yenu, nawapatia uheshimiwa, nawapatia uheshimiwa kwa jina la Yesu, ninawapatia uheshimiwa. Shalabasakabala, pokea uheshimiwa wako tena. Aliyeiba na mfyatua, inamnyang'anya na kurejeshea kwa damu ya mwanakondoo. Mtoto aliye hai atakuwa ni mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Mtoto aliye hai atakuwa ni mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo. Inaachilia mamlaka juu yako, inaachilia mamlaka juu yako. Imepiga magoti mbele zake Bwana, inaapa ya kwamba watatokea wabunge hapa, watatokea wanasiasa wakubwa, watatokea viongozi wasio wa kawaida, watatokea wakurugenzi hapa, watatokea wakubwa hata wa vyama vya kisiasa hapa. Inaapa mbele zake Bwana ya kwamba watatokea hapa kwa jina la Yesu Kristo, watatokea. Shalebasia balitea, wamiliki watatokea hapa, watamiliki manyumba yao, watamiliki mashamba yao, watamiliki mjini katikati, watamiliki magari yao, watamiliki transport systems, watamiliki majini, watamiliki nchi kavu, watamiliki kwenye anga. Hekima, utatenda kwa hekima, utainuka. Shalabasaka, ina mwanga kwako, kile nilichopewa na Bwana inakiachilia juu yako. Ina neema. Baba uliyetamka, na mimi natamka sasa ya kwamba mlango huo ukufungukie upesi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu, makofi mazuri. Nimeona ukitokea pamoja na watoto, na kile ambacho mnatoa kama sadaka sijahusika, na sio kitu kidogo. Mungu atawaonyesha kwamba yeye ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Pastor Steve, kuna kitu Mungu amenizungumzia. Inawezekana, lakini nimesikia Mungu akiniambia kutoka saa hii kuna speed. Mungu amekuweka kwa ajili ya msaada wa wengi katika eneo lile, utawalisha wengi. Ile umeona ni mfano wa kile anataka kufanya. Naomba Mama Yvonne songea hapa.
Kile ambacho Mungu anaenda kufanya kwenu. Naomba Pastor Karo njoo hapa. Simama tu hapa nyuma yao. Kile Mungu anaenda kufanya kitaguza taifa nzima, sio sehemu kidogo tu. Kitaguza taifa nzima. Jina lako litatajwa mpaka na mataifa ambayo hawajui kulitamka vizuri. Umepita mitihani nyingi bila wewe kujua ya kwamba ilikuwa ni mitihani. Asema Bwana ya kwamba kwenye kupita ile mitihani ulitembea ukapita ngazi nyingi, au kujua ya kwamba umepita, lakini Mungu anasema the reward haiwezi enda kwa mwingine. Tayari ameiandaa, atakushift akuweke mahali pa mavuno ya kiwango cha neema hiyo. Ninaiachilia neema hiyo ikafanye kazi kutoka leo. Kutoka leo naweka uwezo usio wa kawaida ukakutangulie, ukakutangulie kwa jina la Yesu, ukakutangulie kwa jina la Yesu. Naweka baraka juu yako pamoja na mke wako. Kuanzia hapa ukaone acceleration. Mbegu zingine zilikaa kama zimeoza, hazijaoza. Ni muda, ni muda, ni ukubwa wake ulikuwa huwezi ruhusu imee haraka, lakini imechipuka na itapanda, itapanda sana, itapanda sana. Nimeona mkiseparatiwa na watu mpaka watu wengine hamtawahi kumbuka kwamba walikuwepo karibu na nyinyi tena. Nimeona mkiseparatiwa, mnawekwa mahali na Mungu ambapo hata kuwaza hamtaweza kuwaza. Kule mlikopita mtasahau kabisa the pain ya kule mlikopita, kwa sababu ya uzuri wa Mungu atakaowaonyesha katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa maana umesikia na umetenda kile umesema. Kwa jina la Yesu. Amen. God bless you. God bless you. It is done. God bless you. It is done. Msikie niwaambie jambo. Nimeona watu wakiwa hawasimami tu kwa shamba, wanasimama kwa kitu kinakaa kama kampuni vile, wanangoja mishahara yao kutoka kwenu. Na itafanyika, itafanyika, itafanyika. Kwa sasa ni mchungaji, hiki ndiko kitu ambacho nimeona ya kwamba ghafla, usikiliza hii, ghafla nimeona mawazo yako yakibadilika, ukaanza kufanya mambo ya kawaida makubwa, biashara zikaanza kutokea kubwa. Kisha nikasikia wazo lingine linawekwa ambalo linakupatia nafasi katikati ya viongozi wanaoongoza wanadamu. Nimesikia Mungu akiniambia kuna nafasi ambazo anafungua na ungekuwa hesitant, ungeogopa kuzichukua. Nimesikia Mungu akisema Usiogope, atakuongoza, akusaidie cha kufanya. Usikubali udini wowote, udini wowote. Dini ndio huambia mtu Mungu anataka ufanye hivi, lakini usifanye. Ninasikia kuna mambo ambayo utajipata unafanya yatashangaza watu, hata wale wanaokujua. Wengine mpaka watauliza, kwani ameacha uchungaji? Wewe focus na uendelee, itakuwa ndio kupanua kazi ya Mungu, sio kuiacha. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema hii ikatangulia mtumishi wako. Ninamfunika kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeona ukiketi kwenye vikao, unaangalia left, unaangalia right, ni wewe tu mtu ameokoka pale, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe, atakutetea, atakushindania, atakupatia ushindi usio wa kawaida. Ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia neema ya Bwana juu yako kwa jina la Yesu. Amen. Mzee Baraza, kuna kitu Mungu kwa ajili ya kukutengeneza uwe kile alikusudia uwe. Zingine ziko nje sana na mawazo ya leo, ziko nje sana na mawazo yale ambayo uko nayo leo, lakini atakufungulia njia uanze kuona mambo hayakai kama ni yale ungependa kufanya, lakini fanya. Milango hiyo ikifunguka utashangaa, itakupatia mpaka manyumba yako kwenye mji huu, itakufungulia milango ambayo inakaa kama iko kando ya mahali focus yako ilikuwa. Usiogope, itakuwa ni Mungu. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu tunapotii wewe umimina baraka. Inaachilia neema ya baraka inayopita fahamu zako leo hii ianze kufunguka ndani yako, ianze kuchipuka ndani yako. Naweka mawazo ya kimbinguni yenye uwezo wa kupanua mapato yako na kuthibitisha kile Mungu alizungumza ndani yako. Inatangaza kilio kimefika mwisho, machozi yamefutwa na machozi ya furaha yameanza. Ninaachilia neema juu yako ukamwone Mungu kwa jina la Yesu. Hebu sikieni niwaambie,
Watalea manabii na maevangelist.
Yes.
Watalea watu wa kutenda miujiza, watalea watu wasio wa kawaida. Kupitia kwao jina lako Bwana litatukuzwa, yale makusudi yako yatatimia kupitia kwa watumishi wako hawa, na wale hawakufika tunawabarikisha kwako, ukawape neema wakiwa pale walipo, wapanulie mipaka kwa jina la Yesu. Tumeomba.
Atakufungulia njia uanze kuona mambo hayakai kama ni yale ungependa kufanya, lakini fanya. Milango hiyo ikifunguka utashangaa, itakupatia mpaka manyumba yako kwenye mji huu, itakufungulia milango ambayo inakaa kama iko kando ya mahali focus yako ilikuwa. Usiogope, itakuwa ni Mungu. Inua mikono juu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu tunapotii wewe umimina baraka. Inaachilia neema ya baraka inayopita fahamu zako leo hii ianze kufunguka ndani yako, ianze kuchipuka ndani yako. Naweka mawazo ya kimbinguni yenye uwezo wa kupanua mapato yako na kuthibitisha kile Mungu alizungumza ndani yako. Ninatangaza kilio kimefika mwisho, machozi yamefutwa na machozi ya furaha yameanza. Ninaachilia neema juu yako ukamwone Mungu kwa jina la Yesu.